Kwa habari za kitaifa. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewahakikishia wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga kwamba serikali itaendelea kuwawekea mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Dr. Mpango ametoa kauli hiyo baada ya kukagua zoezi la usajili wa wafanyabiashara hao linaloendelea katika ofisi za TRA wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo ameshuhudia idadi kubwa ya wafanyabiashara hao wakiwemo waendesha bodaboda, mama lishe na wauza bidhaa mbalimbali wakiendelea kujisajili ili wapate vitambulisho.
Lakini mkae mkijua serikali ya awamu ya tano inathamini sana mnachofanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lazima tufike mahali kila Mtanzania achoke na umaskini. Achoke kabisa. Na sisi serikali yenu tufanye kazi ya kuwasaidia kujikwamua badala ya kuwa sisi wenyewe ndio tunawakandamiza. Kumbe ninawashukuru tena kwa niaba ya serikali kwa mwitikio huu, na mtupelekee salamu na kwa wengine wafanya biashara wadogo wadogo wote tujiandikishe.
Amesema lengo la kufanya hivyo ni kuwawekea wafanyabiashara hao wadogo utaratibu mzuri ili waendelee kufanya kazi zao za kujenga familia na taifa kwa ujumla bila bugdha, kwa kuwa serikali inathamini mchango wao katika uchumi na maendeleo ya nchi. Dr. Mpango amesema nchi ya Sweden imeweka utaratibu mzuri wa masoko maalum kwa ajili ya wamachinga wao kila siku za Jumamosi na Jumapili, ambapo watu wengi hufika maeneo hayo kununua bidhaa, hali inayoashiria kuwa suala la uwepo wa wafanyabiashara wadogo wadogo ni la nchi nyingi duniani. Kwa upande wao, wafanyabiashara wadogo wadogo hao wameipongeza serikali kwa hatua waliochukua ya kuwatambua rasmi na kuwaingiza katika mfumo wa ulipaji kodi kwa maendeleo ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.